Mke wangu tumbo linanisumbua leo.
Pole.
Yani naendesha hatari.
Ndio maana umekaa muda mrefu. Na hiyo harufu sasa ile kwa inatoka. Pole.
Leo ndo mwisho wake. Tunaenda kumkamata na kumtia katika hii chupa. Haya, kazi yetu inaenda kuanza. Mtamuita jina lake mara 7 kwa sauti ya juu, kisha atatokea hapa na mimi nitamkamata na kumtia katika hii chupa, kisha kwenda kumfukia, na jambo lake ndo litakuwa limekwisha. Sawa? Umenielewa Dubu Kumar? We nyani uliokosa msitu na kuja mjini, domo baya, sijui kaunalilia chakula. Aya, anzeni kuita. Ita!
Haja! Tumetoka mbali.
Haja!
Tumemfuata DJ.
Haja!
Tumetoka mbali.
Haja!
Tumemfuata DJ.
Haja!
Tumetoka mbali.
Haja!
Tumemfuata DJ.
Wewe ni nani?
Mimi Yanga.
Ujua tupo katika masiara hapa. Wakuru tupo katika kazi yetu. Wewe unaita shobo? Unashoboka? Au mikazo zero? Unautaka? Utapewa uhangaike nalo. Kibwengo wewe.
Nani mbengo? Nani mbengo?
Aha. Tabulele. Ra. Ah! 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 Lile ni jini na limemwingia Dubu Kumar. Ah! Inabidi twende tumfuate, tumkamate haraka iwezekanavyo ili niweze kulitoa.
Wadubu. Wadubu. Wewe, ona fungua. Wadubu vipi? Wewe, ona fungua gani?
Ulijua utanikimbia? Mimi ndo Shehe Chingi wa majini, aka Mandonga Mtukazi, mganga ama piano. Mimi ni kama mkanda, utazunguka lakini lazima ukutane na kichwa changu. Sasa ngoja nikutupie jini ama piano. Taburere. Nimempiga jini Costa Tichi. Haya, kambebe. Ili jini lililomwingia Dubu linapenda sana mabinti wa kibinadamu, na ndio maana nimekuja na hii mwana ndani. Hii inabidi umweke usoni, akisikia tu harufu lazima atatoka amtafute. Chukua umweke, shika.
Che vizuri puani. Njoo huku, njoo tujifiche.
Wewe mchumba uko wapi? Uko wapi damu leo? Mchumba uko wapi? Mchumba uko wapi wewe?
Mshike wewe.
Waachie!
Nimeupaka mkongo.
Waachie!
Ngoja nichukue chupa nimtie kwenye chupa. Namtia kwenye chupa. Wewe. Yuko wapi? Sina kuuliza. Yaani buti ka safina ya Nuhu. Ushamwachia.
Wadudu wadogo wadogo wananyevua nyevua kamwene kanoke kanoke.
Lishamwingia na lile. Sijui mnapenda kuingiliwa nyinyi. Kazi yenyewe inajitolea afu watu wenyewe jinga jinga. Ah!
Dubu kachizi. Jamani, kimkutani tena kakaangu jamani.
Shemeji, uso muda wa kulia, ni muda wa kutafakari sisi tunafanyaje tuweze kumsaidia ndugu yetu. Sawa.
Kwani mume wako yuko wapi?
Ametoka tumia jani yake, yani sijui kaenda wapi.
Wewe, hebu tumfungie kamba. Hebu tumfungie kamba. Nikwambie kitu. Dubu alikuwa hivi hivi. Umesikia? Yaani hauwezi amini. Hata dubu nimemkuta yuko hivi hivi. Ile najaribu kumshika kaning'ata kakimbia. Yaani hapa inatakiwa tufanye mpango mmoja. Tumpeleke hospitali huyu mtu.
Hili swala sio la kwenda hospitali. Haya ni mambo ya Kiswahili haya. Huyu tumpeleke kwa mganga.
Nikajua unaongea vitu vya maana bwana. Yaani unashindwa kuwaza vitu vyenye mantiki, vitu vyenye tija, unakuja kuwaza mambo ya kishirikina, unawaza mila, unawaza desturi. Mbona unakuwa mtu wa zamani wewe? Uko dunia ipi? Mtu unaona kabisa ametaitiwa hali mbaya. Nataka tumpeleke hospitali akachekiwe uchunguzi wa kidaktari. Wewe unasema masuala ya uganga. Wewe uganga utakusaidia nini? Tena hakuna kitu sivipendi kama uganga. Yaani kwanza siamini kabisa, sitaki kusikia kabisa wadudu wanaoitwa waganga. Unafanya vitu vya ajabu, unashindwa kuwaza mambo ya msingi, unakuja unawaza masuala ya uganga. Uganga unakusaidia nini? Ushakuona mganga gani kamtibia mtu? Ushakuona mganga gani kafanya kitu kikubwa katika hii dunia? Unashindwa hata kuamini hata muumba. Mnakuja kuamini vitu vya ajabu, uganga unamsaidia gani?
Kaka hayupo. Kaka jamani.
Sasa umesikia mtaalamu? Hapa swala ndo kama hivi. Naomba utusaidie. Hali ndo kama hivi hapa. Alikuwa hapa chini. Lakini huwezi amini ghafla tu tumekuta kule juu. Yaani unajua kuna vitu vingine, mimi ni msomi lakini kuna vitu vingine naona kabisa kwamba hii sio science. Sio science kabisa, sio kitu cha kawaida. Na bora tungeona kama kapanda. Lakini ghafla tunasikia sauti iko juu, mtu analia juu.
Acha wenge. Acheni shikompilile papa. Ili ni swala dogo. Huyu ameingiwa na jini. Tena jini wenyewe ni kidogo dogo. Kidogo dogo.
Huyu tuliomfukia hapa ni mtumishi wa yule binti, yule chura. Watoto wa mjini wanamuita chawa. Alikuja huku ili ampe ujumbe yule binti arudi ujinini. Shobo zake tu. Kashoboka tu tumempelekea. Si aliutaka. Sasa hiki tulichoanzisha ujue ni moto. Tumechokoza. Inabidi tumkamate yule binti, yule chura, yule mrembo Piskali mapema iwezekanavyo. Tukichelewa na nawa mikono. Mpo nyonyo?
Sawa. Sawa, tumekuelewa.
Sawa.
Sawa.
Mtumishi Moto, ilikuwa bado kidogo tu ungepoteza maisha kwa sababu ya uzembe wako. Kumbuka hapa kwenye ulimwengu wa kibinadamu umekuja kwa ajili yangu mimi. Hivi ungepoteza maisha, nani angelaumiwa? Na kuomba sana, zidisha umakini.
Unashukuru sana Malkia, unaokoa maisha yangu. Malkia, una baya, unakufa uozi. Malkia, unapoa, unapoa, unapoa.
Sasa tunaliamsha dude. Tunaliamsha dude. Tunaenda kuimaliza ile kazi yetu. Na utaratibu ni ule ule. Mtaita mara 7 jina lake. Sawa?
Sawa.
Kisha akitokea na maliza. Namtia kwenye chupa. Haya, anza kuita.
Hajra!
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 Kaza makagari!
Hajra! Ulaleki. Mganga sijui uniachie hata dakika 3 nimte makofi udemu, unamkazia nani haya macho? Nisifagili majini, mimi ndio nyani ngwengwe. Nguru nguru kweli.
Tuliza kijambio wewe. Wewe mwanamke usiyefunzwa na wazazi. Sasa hujui kama mwalimu mkuu mama yako. Koja tukufunze walimwengu. Naliamsha dude. Nilishakuonya. Umepinga. Kuku wa madoa doa wewe. Leo nakukula kipapatio chako cha kuku na kutia kwenye chupa. Kabulele.
Bwana, utuhurumie, tunaangamia.
Yaani ndugu yangu Dubu, mimbangu inakaribia kujifungua, naomba uniwaishe hospitali niwaileba. Udugu wangu unaweza ukanizalisha. Mwenzako nishajiona tayari kujifungua, naomba unisaidie. Mme wangu aitwe baba.